Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Kwabarikiwe eneo la Kinzudi jijini Dar es Salaam wamelalamikia ubovu wa barabara, ambapo wamesema imekuwa kero kwa watumiaji wa vyombo vya moto na hata wagonjwa pindi wanapotakiwa kufikishwa hospitali. Wakizungumza na EATV wanasema tangu kuchaguliwa kwa mbunge wao hajawahi kufika na kufanya ukarabati wa barabara hiyo, na kumweleza ni bora kuwajengea wananchi wake barabara kuliko kudhamini rede.
Mbunge wetu Gwajima, jamani, toka amekuwa mbunge alileta kifusi pale akasambaza kidogo tu akaondoka. Barabara ni mbovu kuanzia Makonde Usukumani. Tunaomba barabara itengenezwe, tunamuomba mbunge wetu atusaidie kwa hilo. Anadhamini rede na barabara ipi bora?
Ni changamoto kubwa sana, hususani sisi tunaotumia vyombo vya moto. Changamoto ni kubwa, ni kubwa mno, tena ni kubwa sana, hususani mvua zikinyesha, changamoto zinakuwa nyingi.
Kwa hiyo tunaiomba sana serikali itusaidie kutengeneza hii barabara, hata tukiwa kuna mvua inapiga vipi tunakuja kufanya biashara. Wateja huduma wanazipata, gesi tunawapelekea mpaka huko kwao.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara wa mapambo hususan maua ya ndani katika eneo la Kariakoo mkoani Dar es Salaam wamesema kwa sasa walau wanaambulia faida tofauti na miezi mingine kutokana na wingi wa wateja wa mapambo. Kurasa imeshuhudia wateja wakichangamkia maua ya plastiki sokoni hapo, ambapo ua moja linaanzia shilingi 10,000.
Biashara ipo kidogo, japo tofauti na miaka mingine. Kuna changamoto ya movement ya watu ni ndogo, lakini biashara tunafanya, tunamshukuru Mungu. Maua haya ya mezani ndio yanaongoza kwa kutoka, tofauti na maua makubwa ambayo kipindi cha nyuma yalikuwa yanatoka sana. Sasa hivi maua ya size ya kati, nafikiri ni kwa sababu ya ugumu wa fedha, ndio maana mtu anaamua achukue hata kidogo alichonacho.
Bei ndio, kama ukisema huwa 20,000 mtu anakuambia nipunguzie, unaenda mpaka 15, lakini na sisi pia tunatizama kama huwa la 15,000 unaanzia 18,000, alafu baadaye unapunguza unapunguza mpaka 15 anachukua.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Hadhi ya mtaa wa Keko inatajwa kushuka sababu ya barabara mbovu ambazo hapo awali zote zilikuwa na lami. Wananchi wa mtaa huo wanashangaa licha ya kuonekana umekaa kimipango miji, barabara zake zinaondoa sifa ya kuitwa mtaa uliopangika.
Barabara hii bwana, katika miaka ya nyuma ilikuwa ni barabara nzuri, inapitika, ilikuwa ni barabara yenye lami, ilikuwa imewekwa taa na serikali za barabarani, lakini kwa miaka hivi karibuni, kuanzia miaka 2000 barabara yetu hii ni mbovu kama jinsi ambavyo unavyoiona.
Tukampelekea mpaka kero hizo na mwenyekiti nadhani anajua kama barabara tunahitaji matengenezo, wananchi tunaokaa katika mtaa wa Keko Magurumbasi. Kwa hivyo kama nimechukua maoni, tunaomba maoni yetu muyapeleke, tunahitaji marekebisho na maendeleo kiujumla katika mitaa ya kwetu hapa Keko.
Mtaa huu unaitwa mtaa wa Magurumbasi. Zamani ulikuwa na lami, lakini tangu wakati nyumba hizi mnazoziona ziwepo zimejengwa na huku wameacha kabisa. Tumeshapeleka maombi mara nyingi sana kuhakikisha kwamba angalau mitaa hii miwili, mtaa huu wa Magurumbasi na Ngomati, watujengee. Wanaahidi siku zinakwenda, siku zinakwenda mpaka leo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.